Na kwanza kabisa tumepata nafasi ya kuzungumza na Young Lunya ambaye amestep in leo kwenye Refresh ya Wasafi TV. Na kikubwa zaidi bwana Young Lunya, since when umeanza madongo mitandaoni ndugu yetu? Eh? Kuna moja kati ya post uliweka juzi na ukaandika kwamba wanadamu hawana jema. Na kwenye comment pale tukaona comment ya Fred Vunjabei akisema kwamba mkishaachwa ndo mnakumbuka wana hip hop mnakwama wapi? Na hayo ndo maneno ambayo aliandika Fred Vunjabei, and thereafter ukaja kumjibu kwamba haujawahi kuachwa wala huwezi kuachwa wala haiwezi kuja kutokea. Watu waka connect dot kwamba pengine inaweza ikawa ni dongo kwa Moni, since tunajua few weeks back, if not a month, Moni na Nai walienda back and forth mitandaoni, huku Nai akijibu kwamba mwana hip hop ukiachwa hutakiwi kuzungumza sana. Sasa hivi wengi wana connect labda hii inaweza ikawa ni dongo kwa Moni Centrozone. Now since tupo na wewe, labda utupatie majibu kuhusiana na hili. Nani ambaye ulikuwa unamlenga?
Bwana, kwanza msije mtakuja mniponze. Kuachwa mtu yote anaweza akaachwa. Mimi nimeandika tu pale. Swala la kuachwa mtu yote anaweza akaachwa, lakini mimi sijawahi. Okay. Kwa hiyo kuachwa anaweza akaachwa mtu yoyote. Kwa hiyo yani watu wasichukulie nilivyoandika pale, yani mimi nilikuwa tunajifurahisha tuna Fred Vunjabei. Kwa hiyo lakini sio kwamba eti siwezi kuachwa mimi nani. Dada akitaka kukuumiza anakuumiza muda wote. Huwezi kuzuia. Kwa hiyo haina maana yoyote kwamba eti kwamba mimi yeye siachwi. Naweza kaachwa tu.
Wanaodhani labda pengine vilikuwa vijembe kwenda kwa Moni wa Central Zone, ningependa kwambia nini?
Sasa nampigaje vijembe mshikaji wangu, rafiki yangu, kaka yangu, muda wote niko naye, muda wote naongea naye, nampigia kijembe cha nini? Siwezi kumpigia kijembe.
Inasemekana ukaribu wako na Moni umepungua baada ya Moni kumshtumu Fred Vunjabei kutoka kimapenzi na Nai, na unaonekana uko busy sana na Too Much Money.
Sijajua hapo hilo swali limekujaje, lakini mimi ukaribu wangu na Moni na ukaribu wangu na Fred Vunjabei hauna mwingiliano wowote wa matatizo yoyote ambayo yanaendelea kutokea au yashatokea, yalishapitaga, umeona. Kikubwa ambacho naweza nikafanya ni labda nikae niongee na Moni, nimwambie kwamba bwana wewe angalia hivi, na au niongee na Fred hivi ili watu wapatane, lakini siwezi nikakaa watu waendelee kugombana nikafurahia. Kwa hiyo mimi ni unavyoniona na Fred, Fred hawezi kukaa kuniambia kitu chochote kuhusu Moni, wala Moni hawezi kukaa kuniambia kitu chochote kuhusu Fred. Kila mtu anafanya mambo yake. Kwa hiyo hata kama wao wamegombana, wamegombana hao, siku wakipatana wanaweza kupatana, mimi sitokuwepo, sitokuwa nimehusika. Kwa hiyo sipo katika huo ugomvi wao. Mimi ni mshikaji wangu Moni, brother wangu, muda mrefu tuko wote. Fred pia ni brother pia, tunasapotiana kwenye mambo mawili matatu hivyo.
Ilishafika wakati labda pengine uko na Fred alafu Moni anataka kodi, brother uko wapi to join, alafu vitu vikashindwa kama kukutana hivi.
Haiwezekani kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna siku mbona tulikuwa sehemu hivi, walikuwepo kina Fred, Moni, tulikuwa tunafa namna kitu chochote, hata kama hawajaongeleshana, lakini watu wanaonekana hamna tatizo. Msichana hawezi kugombanisha watu. Yaani hata kama mwanaume atagombana ataachana na msichana wake, lakini msichana hawezi kufika hatua ya kumgombanisha mwanaume mchizi na machizi wengine. Umeona? Inawezekana tu ikawa ilikuwa ni mistake tu Moni mahasira nini, lakini na uhakika Moni mwenyewe hawezi kuwa anagombana na watu kisa msichana, unajua. Ni kitu ambacho hawezi. Yaani sio kitu cha kufanya, huwezi kukaa unagombana na washikaji kisa demu, yani ni kitu ambacho kwa sababu ujue leo kesho na kesho kutwa, unajua kwenye industry hii Moni anaweza akamhitaji Fred siku moja, Fred anaweza akamhitaji Moni kwenye biashara zake, kwenye kusupport kazi zake. Wanahitajiana. Kwa hiyo sasa kugombana afu kisa msichana ambaye yeye hayupo hata kwenye muziki ni sio kitu kizuri mimi naona. Yeah.
Mwambie Moni bosi anuniwi.
Sasa huwezi kumwambia, siwezi kumwambia hivi.
Sasa
Siwezi kumwambia Moni bosi anuniwi. Kwa nini nimwambie bosi anuniwi? Kisa kamnunia bosi. Sasa mtu mpaka kanuna au mtu kakasirika ana sababu zake ambazo mimi siwezi kuzijua binafsi.
lakini kimsingi unavyoona Nai kweli anaruka vichulachula na Fred.
Sijui kitu chochote kuhusu naye. Yaani sijui yani kama naye anafanyaje, faje, ni vitu ambavyo anajua Moni.
Sasa
Ukimuuliza Moni kuhusu naye atakujibu. Mimi kuhusu naye unanionea. Sijui chochote.
Ila maniga hip hop tukiachwa inabidi tukul kidogo, au sio?
Sasa kila mtu ana system yake ya maisha ambayo ameichagua. Mwingine akiachwa ndo kama hivyo, mwingine akiachwa ananyamaza, mwingine akiachwa. Umeona? Lakini mtu kama mimi hapa nikiachwa siwezi kuona chochote. Huwezi hata kugundua.
Alright, ila sasa hivi Lunya bwana tunakuona pia una macho matatu iPhone 11 Max, au sio? Na story ambazo pia tumezipata ili dishi jipya kabisa kwamba hii simu bwana umezawadiwa na dada yetu kutoka industry ya Bongo Movie Irene Uwoya. Sasa haya sio maneno yetu, ni maneno ambayo yanazungumzwa, sio sisi tumeletewa tu. Labda utupatie majibu jamani, kuna ukweli?
Inasemekana hiyo. Ishasemekana, sio kweli.
Tuweke wazi, maana wewe mimi naamini ni mkweli na uongeaga ukweli kila siku. Leo sidhani kama utapepesa macho hapa.
Alafu sasa nimeulizwa sana hili swali la simu, yani simu imenunuliwa na nani? Afu yani inaonekana sasa kwa hiyo mimi nashindwa kununua simu. Nitashindwa kununua simu. Shilingi ngapi? Milioni 3 na laki 8. Nashindwa kununua simu. Sasa nafanya nini?
Unaulizwa sana hili swali.
Naulizwa sana, yani naona limekuwa swali kubwa, yani swali la dunia kwamba simu umenunuliwa. Sasa naona yani swali lifike pahala, lifike mwisho hilo swali. Simu ya kwangu, simu ninayo mimi. Umeona, na simu nimenunua ni kitu cha kawaida sana halafu. Yaani sio big issue, yani ni simu tu. Ni kitu ambacho mtu yote anaweza kununua. Yeah.
Tuko naye kwenye mahusiano, lakini sio kwamba ndo ametununulia simu, hatukose.
Wewe chagua swali moja, umechagua umeuliza la simu, nimekujibu la simu. Kuhusiana kama mimi mahusiano yangu mimi siwekagi huko. Siwekagi huko mimi mahusiano yangu.
Na ndio maana watu wanapata shida juu ya simu.
Tutapata shida tu, lakini mimi mahusiano yangu siweki hapa. Mahusiano yangu ni mimi na mpenzi wangu. Sasa nikianza kuleta mahusiano yangu kwenye TV tena, inakuwa mahusiano ya television. Mimi sitaki. Siwezi kufanya.
Haya ndo yale kina Yankila, baada ya penzi kufa ndo tunakuja kujua
Sijui unajua kila mtu ana system yake ya kuishi. Uliomtaja hapa ana system yake ya kuishi. Na mimi nina system yangu ya kuishi. Mimi system yangu ya kuishi siwezi kuweka mahusiano yangu. Au naweza siku nikaweka, lakini kwa muda huu bado sijaamua kumweka mpenzi wangu wazi. Ya, na yeye mwenyewe pia hajaamua tuwekane wazi. Sasa ni mahusiano yetu mimi na yeye. Hatuna haja ya kumuonesha mtu. Tukitaka kumuonesha mtu, kuna siku moja utaniona na post. Lakini pia fuatilieni mistari yangu. Mama yenu siwezi kumweka wazi.
na mficha ficha. So ni kwa sababu tupo kwenye kipindi cha mpito cha kuangaliziana, kuangaliana mienendo ili twende public.
Kuangalia na nini? Uje mimi kupeleka mahusiano yangu public naona hainisaidii sana. Sababu nikiingia kwenye page yangu ya Instagram, watu wanahitaji sana muziki wangu kuliko. Sijawahi kuona mashabiki zangu wananiambia mposti mpenzi wako. Labda siku waniambie naweza nikamposti, lakini mashabiki zangu wananionyesha tu wanahitaji muziki wangu. Kwa hiyo ninachoweza kuwapa ni muziki wangu tu. Mahusiano yangu mimi naona hawayataki, hawajai hata kuulizia. Kwa hiyo mahusiano yangu ni kitu changu. Siwezi nikatoka hapa sasa msichana wangu kwenye Insta, yani unampost post, yani sijafikia bado, sijafikiria, ila nikifikiria siku moja naweza nikampost. Sio kama eti sitoweza, sitokuja au nini, lakini kwa sasa hivi sijawaza bado kuweka mahusiano yangu kwenye mtandao au hapa kwenye TV.
Lakini of course Young Lunya tunafahamu, sisi tumeanza kufahamu zaidi kupitia OMG ambapo ulikuwepo wewe, Conboi pamoja na Salmin Swag, sio? Ila kwa sasa hivi tunaona within kati ya wale wasanii waliokuwepo kwenye OMG, you are doing good, sio? Unafanya vizuri. Hongera kwa hilo. Lakini we expected hata kama OMG hatuisikii, lakini bond yenu itakuwa iko proper kwa sababu you've been together, mmefanya kazi pamoja, mmetengeneza ngoma pamoja, zimehit kwa pamoja. Kwa hivyo tulitarajia labda bado kutakuwa na hiyo communication nzuri kati yenu nyie, ila tunazipata za chini ya carpet kwamba wewe na Conboi hamsemi, na inavyosemekana sababu kubwa ni mwanamke, kwamba wewe bwana ulimnyakua shemeji yako kutoka kwa Conboi. Is it true?
Mbona unanichanganya ndugu yangu? Tatizo gani tena?
Hamjamaliza tofauti zenu mpaka leo.
Tofauti gani? Mimi nakwambia hatuna tofauti zozote na sijawahi kutokea na zitakuja kutokea. Hata hamna mtu yote anaweza kuruhusu tatizo lolote kutokea. Yaani wewe unadhani mimi ningekuwa na tatizo la Conboi ungesikia? Angeshasikia switch huko, angeshatuita, ashatusuluhisha. Hatuna tatizo lolote. Tuko fresh kabisa.
Lakini
Labda mimi sijui, lakini mimi sina tatizo naye na tunaongea, tunawasiliana, tunaongea, hamna tatizo lolote. Na haliwezi kutokea, na watu wasitegemee tatizo eti mimi na Conboi kukawa na tatizo. Watu wasitegemee. Na ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeah. That's my family, yani ile familia yangu. Nagombana na familia yangu sasa. Siwezi. Hatuwezi kugombana.
ni muda mrefu, lakini almost mwaka na toka AMG bado iko inafanya kazi, mahusiano hapo bebe bebes,
Hapo si unajua watu kila mtu anafanya sasa hivi watu wameenda solo. Kwa watu wanafanya kazi tofauti, kila mtu anafanya kazi sasa hivi kimpango wake, kila mtu ana watu wake ambao anafanya nao kazi. Kwa hiyo kila mtu amempa muda mwenzio kufanya kazi, lakini tunawasiliana, tunakutana.
issue ya mwanamke kuingizwa hapo kati na
Mwanamke gani?
mwanamke wa mwamba
Kafanyaje?
mekuchikuchi naye,
Mimi? Ah. Stori za kitoto hizo. Yaani mwanamke wake hata kukutana naye hivi simjui, hata ukiniambia sasa hivi mwanamke wake ni nani simjui. Sasa hivi hata sijui mwanamke wake Conboi ni nani. Mimi sijui.
sio sasa hivi yule wa msimu uliopita.
Yule msimu uliopita mimi nimekutana naye wapi? Alikuwa anaishi naye yeye, alikuwa yuko naye yeye. Mimi sijawahi kumfahamu, sijawahi kuonana naye, sijawahi kuongea naye. Sijawahi hata kuwa na mazoea naye hivi. Sijawahi. Sasa namjua wapi? Hata simjui, mpaka wameachana hata simjui, yani hata simjui hata msichana mwenyewe, hata sijawahi kumuona.
Unasema?
And that's it for today kwenye Refresh. It's a wrap. Thank you so much kwa kutazama Refresh. Asante sana kwako wewe ulichukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia nikukumbushe kutumia mtandao wa Vodacom kwa sababu ndio habari ya mjini, yeah? Jimixia Bundle inakupatia uhuru wa kuweza kujipakulia kifurushi cha aina yoyote ile unahitaji, kama ni MB, ni SMS au dakika za maongezi, lakini pia inakupatia uhuru wa kuweza kuchagua ni cha muda gani, whether ni cha siku, ni cha wiki hadi cha mwezi, ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha kiasi gani kuanzia shilingi 1000 na kuendelea mbele. Yote ni kupitia mtandao wa Vodacom. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua ya kwako tu, alafu jimixia bundle. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Lakini good news zingine ni kutoka Serengeti Premium Light, ambapo nina good news kuhusiana na challenge ambayo inaendelea kupitia Serengeti Premium Light, na siku ya leo Jumatatu na kutambulisha kwako Chui wa Mieyusho Challenge na jinsi ya kushiriki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Alafu hatua ya pili, rekodi kichekesho chako kisha post video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitumia hashtag Serebuka with every bite, alafu tag Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Hakikisha unaandika Koi underscore kama kideshi kile cha chini, alafu Mzungu. Then hatua ya tatu, waambie ndugu jamaa na marafiki wa like video yako kwa wingi ili kujiwekea nafasi ya kujinyakulia zawadi za kila wiki pamoja na ile kubwa ya shilingi milioni 1. Ila muhimu cha kuzingatia, kwanza kabisa hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3 tu. Lakini pia hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia, kikabila na pia haiingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini of course Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye promotion za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1. Ila kikubwa zaidi cha kuzingatia, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu.
And that's it for today. Asante sana. My name is Aliyah. Make a shout out to the man behind the camera, Awabi. Bila kusahau main refresh producers CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Mega shout out to Geo Store kwa kunipendezesha, kunivalisha this beautiful dress. Imetoka Geo Store, unaweza kuwafollow kupitia Instagram page yao. Wanatumia geo_store. Unaweza kuwafollow kwenye bio yao, kuna details zote, mawasiliano yote, na ukajipatia nguo, ukapendeza. Confidence is everything mjini, na confidence haiji kama haupendezi. It is what it is. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Peace out.
Refresh, powered by Camon 15, Vodacom, and Serengeti Premium Light, the only light with a bite.